Ligi kuu nchini Misri inaendelea hii leo huku Zamalek akimkaribisha AlMehalla katika dimba lake la nyumbani la Cairo, ambapo huu ni uwanja wa kimataifa wa Cairo. Na ikumbukwe katika ligi ya nchini Misri, Zamalek anashika nafasi ya tatu akiwa amecheza michezo 7 na ana alama 16, huku AlMehalla akiwa anashika nafasi ya 9 michezo 7 na ana alama 10. Kwa hiyo anacheza nafasi ya tatu na nafasi ya 9. Na hapa Zamalek wao wametangaza kikosi chao ambacho kitachoanza siku ya leo, ambacho kitachoenda kukabiliana dhidi ya AlMehalla. Golini anasimama Abdu Gabal, yuko Mahmud Ala, yuko Abdel Gani, yuko El Mathothi, yuko Ahmed Fatou, yuko Imam Ashru, yuko Abdul El Aziz, yuko Mustafa Faithi, yuko Ashraf Bencherik, yuko Ahmed Sahid, yuko Zizo, yuko Sefidi Jazir. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya Zamalek ambacho kitaenda kukabiliana dhidi ya AlMehalla. Na wachezaji wa akiba yuko Mohamed Awad, yuko Mohamed El Weshen, yuko Hazim Imam, yuko Abdalla Goma, yuko Hamdi Al, yuko Ashraf Rakiu, yuko Elsonem Gaba, yuko Mohamed Okinju, yuko Razak Sise. Hivyo ndicho ni kikosi cha timu ya Zamalek ambacho kitachoenda kukabiliana dhidi ya AlMehalla katika dimba la kimataifa la Cairo la huko nchini Misri. Na ikumbukwe kuwa hawa wamekutana mara 10, huku mara 7 zote Zamalek aliweza kumfunga AlMehalla na mara 3 pekee AlMehalla yeye aliweza kumfunga Zamalek. Na hapa kikosi cha AlMehalla, golini anasema Mareda, yuko Hamed, yuko Samir, yuko Afif, yuko Mkami, Himid Mao Mkami, huyu ni mchezaji wa zamani wa Azam na pia timu ya taifa ya Tanzania. Yuko Kone, yuko Yehia, yuko Vovi na Nabawi. Hicho ndicho kikosi cha timu ya AlMehalla, na mfumo unaotumia ni 4231, na upande wa Zamalek mfumo unaotumia ni 4-2-3-1, na wachezaji wa akiba wa AlMehalla yuko Salah, yuko Said, yuko Toure, yuko Sheikh, yuko Shahaban, yuko Sami, yuko Shabra, yuko El Nadri na Atrefu. Kocha mkuu ni Ouda na kocha mkuu wa Zamalek ni Katoron. Kwa hiyo tutakuletea update nzima mchezo huu kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 ya mchezo huu. Kwa nakushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali.